Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Mzee wetu Sheikh Ali bin Sheikh Muhyiddin Mkoyogole, kwa nafasi zako alizokujalia Mwenyezi Mungu zote, kaka zangu mashekhe mliokuwepo hapa wote, Sheikh Mziwanda, Sheikh Yusuf, Sheikh Hamis bin Saadi, kakaangu Sheikh Mahdi Muharram na wengine wote. Naogopa kutaja majina yote kwa sababu kama nilivyoambiwa nafunga na shughuli hii ishakwisha, na ukweli watu washachoka kwa sababu washasikiza maneno mengi sana, na kawaida ya mwanadamu amepewa sifa ya kukimwa. Hata huu wali pamoja na uzuri na utamu wake, ukipigwa nao kila siku utatamani ugali tena wa muogo. Bwana mmoja alisikika akisema, inni ara kulla jadidin ladhidha ghaira anni ara almauta ghaira ladhidhi, kwamba mimi naona kila kitu ni kitamu, kila kitu kina ladha. Kipi? Kitu kipya, isipokuwa umauti pamoja na upya wake mimi sijafa, lakini siuoni utamu wake. Sasa maneno yamesemwa, Sheikh Ali kasema, Sheikh Mziwanda kasema, Sheikh Yusuf kamaliza hivi sasa kusema, nadhani huko pia kabla sijakuja Sheikh Singa kasema. Ndivyo ilivyokuwa hivyo. Sasa maneno yote haya yanakaa kichwa gani? Na vichwa vyenyewe ndio hivi tunavyojua kila siku. Kwa hiyo sina maneno mengi, ila niseme neno moja tu kuunganisha hapa aliposema kakaangu Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu atawilishe umri wake, amlinde na amuongezee maarifa. Vijana pamoja na kufanya mambo haya, lakini vitu viwili muhimu pia tufanyeni na ibada. Nimetulia kidogo. Tusomeni maulidi na ujana wetu, kitu kizuri maulidi yatupeleke katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuswalini, tufungeni, kwa sababu ujana ndio, kuna msemo maarufu tu, ndio ma'dinul futuwa, msemo maarufu wanachuoni wanaosema. Ni kweli, ndio sehemu anayotizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tizama katika yale maswala manne arrasmi tutakayoulizwa kule. Swali la kwanza mtu ataulizwa an umrihi fi ma afnahu, umri wake kaumaliza wapi? Kubeba mizigo, mipira, usanii, madrasa, dereva, kuandika zafarani na makombe. Ujana mtu kamaliza wapi? Au umri wake wote. Lakini swali la pili, wa an shababihi fima ablahu, ujana wake ameuchakaza wapi? Kule kumaliza kwenye umri, huku kwenye ujana kuchakaza, kwa sababu ni kitu kipya, kitu thamini, lakini ukikikosea lazima kichakae. Sasa ujana wako umeuchakaza wapi? Kitandani, mpirani, kusema wenzio, umeuchakaza kwenye kukata mapanki na viduku, kwenye mirungi, mtihani mkubwa huu, miraa, gati, kusaga. Naona wanacheka cheka. Tuambiane ukweli tu, Kuna vijana hapa wapo Ijumaa wenyewe wanaita hivi ni Ijumaa, Jumamosi ile saga day. Jumamosi kusaga. Ujana unaumaliza wapi? Na kwa nini Mwenyezi Mungu asitosheke na lile swali la kwanza la an umrihi fima afnahu? Si umri wote, ujana upo, utoto upo, uzee na ukongwe upo. Kwa nini baadaye arudi asiwe na haja ya utoto wala uzee wala utu uzima, atataka ujana? Tayib, kwa sababu ndio kitu anachokitolea Mwenyezi Mungu jicho lake kutokana na vitu alivyoviweka katika ujana. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Yakhluqu ma yasha'u kadha. Mungu mwenyewe anasema yeye ndiye alokuumbeni kutokana na unyonge unyonge, zile marahili za chini, manii, damu, pande la nyama, mpaka utoto, kazaliwa mtoto mchanga. Lakini kisha akajalia baada ya unyonge ule kuwa nguvu. Nguvu. Mungu hapa ujana kauita nguvu, ujana kauita nguvu. Japokuwa watu wanatofautiana. Tanzania ujana mwisho miaka mingapi? 35. Kimataifa Ulaya ujana miaka 24. Ukishafikia umri wa miaka 24 kalasi, kutoka hapo wewe mzee. Kwa Ulaya sisi hapa wote wazee. Someni someni mnaona. Huku kidogo afadhali afadhali, vijana hapa bado mpo. Mwenyezi Mungu ujana ameuita nguvu. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo nguvu ya kila kitu, nguvu ya kuona, nguvu ya kusoma, nguvu ya kufikiri vizuri, nguvu ya kula, nguvu ya kutafuta fedha, nguvu ya kupiga ngumi, nguvu ya kutembea kwa miguu. Tumeelewana vizuri? Yaani nguvu ya mpaka kusema urongo. Ukiwa kijana unaongea uongo vizuri. Aiwa. Tumeelewana? Asante. Nguvu ya kutunza. Yaani ukiwa kijana una nguvu ajibu. Wakati tuliokuwa nao sasa vijana wote hawana nguvu. Hawana nguvu ya kutembea kwa miguu. Yaani mtu kutoka hapa mpaka Temeke tu kwa Sheikh Mziwanda lazima apate nauli. Nauli. Mbona huji bwana darasa? Nimekosa nauli ya bodaboda hapa Temeke. Kijana, mimi nakumbuka katika miaka ile ya sabini sabini mwishoni, natoka Uhuru Mchanganyiko, nimesoma na Juma huyu. Sijawahi kupanda basi hata siku moja mpaka Magomeni. Na nikirudi Magomeni nakuja madrasa Tumgaya. Siku za Jumamosi na Jumapili mzee Alhadi ananitaka Msasani, ratiba ndio hiyo, kwa miguu, na ananiambia nakupa saa moja tu. Wallahi nakwenda Msasani, soko la samaki, watu wa Msasani, Sheikh Madi anakumbuka. Na tukirudi tunapitia wakati ule anakaa Kijitonyama kwa miguu. Msasani, Kijitonyama, anazuga kidogo, tunakuja Magomeni. Kuwa nguvu. Leo hamwezi kutembea vijana, hamwezi. Tizama ile mikongo inayouzwa, ni mikongo, unajua misikiti yote sasa hivi inauzwa nguvu, wameibadilisha jina. Nimetoka juzi Kichangani pale, nimesikia mtu ana kifurushi, kifurushi, kifurushi. Sasa kifurushi hichi cha nini? Kifurushi. Mtu anataka sasa kifurushi hichi cha tende, kifurushi cha nini?
Huyo mtu ana miaka 30, huyo anahitaji kifurushi, keshaoza. Asante. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha akajalia baada ya unyonge nguvu. Tunakutarajia wewe kijana, tunahitaji fikra zako kwa sababu zina nguvu. Ukae utuchanganulie mambo ya kimaendeleo, changanue mambo ya siasa zetu, changanue mambo ya jamii yetu. Pote la Uislamu hali yake inaonekana. Maal asafi shadid, vijana wengi ndo hatuwatarajii katika fikra. Unakaa nao wanawaza vitu vingine kabisa, hawakupi mipango, hawaku-inspire. Yani umekaa na kijana kwamba nataka sasa kusikiza fikra za mtu kijana, na hata kama kasoma, ile tatizo. Tuabudu kwa sababu ndio wakati wa kuabudu. Tuna nguvu ya kuabudu. Unaweza kufunga ukiwa kijana, unaweza kuswali ukiwa. Nimeswali mji mmoja siutaji, na vijana wangu katika ziara zetu hizi, imamu tumemkuta pale mtu mzima sana na hatoki mihirabu. Shekhe yule mzee anatoka kwenye kusujudu, anainuka juu, ile inuka inuka yake ya Allah ya Allah, mpaka anageuka kibla na kipa mgongo. Allahu akbar. Wallahi siutaji mji, inaweza kuwa kwenu ikawa tabu, lakini ile ibada ile kweli, kama sio ile huruma ya Mwenyezi Mungu ile pale ipo ibada eh? Lakini wewe unaweza kupiga ile wap, Allahu akbar, umeona hata hii sauti, sami Allahu liman hamida, haina vibration, sami Allahu liman hamida, haipo. Ujana, kijana, tunakutarajia wewe ndio tuletee maendeleo, uchumi wetu wewe, kwa sababu ni kijana. Mtume Muhammad, niwaambieni ukweli, anaanzisha hii dini hii, waliokaa Darul Arqam Ibn al-Arqam, idadi inajulikana walikwenda mpaka akafikia watu 65. Katika watu 65 wale, rudi katika vitabu vya sira, wazee ni watano tu. Wazee, kitabu chochote cha sira kinaeleza vizuri, utaona. Waliobaki wote jumla atakuwa ngapi katika 60? Ukitoa watano wanabaki ngapi? Watu 65, ukawatoa watano wanabaki 60. Hawa wote hakuna mtu aliopetuka miaka 30 kwa idadi tunawajua. Na mwenyewe ukasikia maneno yake anasema, nusirtu bishababi, nusirtu, nimenusuriwa mimi, nimesaidiwa kwa vijana. Alitumia vijana. Jitokezeni kwa kusoma sana dini, na mashake wapo kutoka kule mpaka huko, hizi zote material hizi wanavyo hawa vya kuwapa nyie kila mnachokitaka katika fani zote za dini yenu, za dunia yenu. Hawa mashake wametoa muda wakasoma, wanawataka vijana. Cha ajabu, wakiweka darasa misikitini nyie ya mji wanakuja wazee, wale wazee dhahir kashamsi, yani mtu anasomeshwa hivi kalala. Sheikh anamuuliza vipi? Dhahir kashamsi, huyu umelala. Mimi nafanya darasa misikitini, ukiweka darasa wanakuja wazee wa kiume, wazee wa kina mama kabisa, kikongwe kimekuja. Tuseme wasije kwa sababu kusoma ni ibada, lakini sisi tunataka ilmu itakayomachua, itakayokuja kuendelezwa. Huyu hata tukimsomesha huyu alokuja sasa asome atakayosoma, miaka yake inahesabika. Lakini wewe, mimi nawakumbusha, Nimeanza kutoa mawaidha haya 1986 msikiti wa Mtoro, waadhi wangu wa kwanza mbele kina Sheikh Kasim bin Juma, Sheikh Ali anakumbuka. Nimekuja mdogo mdogo kabisa, Sheikh Kasim asema huyu leo ndo atasema. Na 86 Maulidi ya Mtoro. Sasa rudi hapa nilivyo mpaka 86 nilikuwaje? Na watu wamekaa kipindi kile hadhara, Sheikh Mahdi yule pale nakumbuka ya Mtoro. Kila ukimtaka mtu yuko pale. Kila unayemtaka katika watu walioishi hapo, kina Sheikh Hashim Haji Abdullah, Said Abdul Qadir Junaid, sikutajii majina Sheikh, wote wamelala hapo, lakini walikaa, huyo akasimama. Nakumbuka nimsema Sheikh Kasim bin Juma bin Khamisi wa Chewa kanambia twalii kitabu Mafahimu yajibu an tusahaha cha Said Muhammad Alwi Maliki rahmatullah alayh. Nikatwalii, nikatafuta kitu nikafanya, watu wakapiga vigeregere pale Mtoro. 86, kijana mdogo na miaka 22 kitu kama hicho. Lakini kitu wengine wakasema ana ilmu nyingi hapa, sio ilmu, ujana. Kwa sababu wakati ule flop yangu ina nguvu, ninachokitaka na kifikiria na kileta kinatoka kwa fasaha. Ujana. Kadi tukikua huko tunapoteza tu. Unataka kusema huwezi, ukitaka kula huwezi, kutembea huwezi. Vijana mnasoma maulidi, jambo zuri zuri zuri, lakini pia sasa tunataka tuone ibada zenu, tunataka tuone vipato vyenu hapa. Vijana wengi sasa wamekuwa mategemezi. Nitizameni, kazi ni za kuiga. Wakianza kuwa bodaboda wote bodaboda, wakiwa wapiga debe wote wapiga debe, wakiwa madalali wote madalali, simu wote bana. You have create, lazima uje na kitu kingine. Akili yako ya ujana wako ina uwezo wa kugundua kingine ambacho hakipo ukatuletea kwa fikra. Lakini kwa sababu ya utegemezi tuliokuwa nao, tunarudi kule. Mmoja katika wanachuoni alisema, man lam yakul min fa'si la yantiqu min ra'si, asiyokula kutokana na nguvu ya shoka lake hawezi kutamka kwa nguvu ya fikra zake na kichwa chake. Atazungumzishwa maneno ya mtu mwingine, atamjaza. Utamuona naye katika mtandao anasema kama spika tu, kama mimi hapa nasema, spika kule inatoa. Wako vijana wengi sasa hivi maneno wanaosema sio yao, maneno ya watu wengine, kwa sababu ya njaa zao na utegemezi wao. Vijana wa Dar es Salaam tunaotamka la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, tuwe kigezo, tuwe kipaumbele katika haya. Tuseme sana maulidi, tuabudu sana, tufanyeni sana kazi zetu, ili mradi mji huu urudi kama huu. Nilisema hapa hala juzi, si jana, hizi nyumba hizi za Kariakoo hizi zote zimejengwa na vijana wa zamani. Walifanya kazi zao wakajenga hizi nyumba. Wakati ule hata viwanda sio vingi, hata mashirika sio mengi, machache, lakini akili yao ilikuwa nzuri. Wakikaa wanaitana, taalu natafakkar saatan, njoni tufikiri, tuzalishe. Na hawakuchezewa, hawakuguswa. Walipanga mambo yao, wakatuachia mitaa Tandamti, Swahili, Udoe, Agrey, Livingstone, Likoma. Wameipanga wao, wameipanga. Ikawa hii Dar es Salaam ina harufu yake kwa sababu ya vijana waliotangulia pale. La taqulanna kad dhahabat arbabuha kullu man dabba ala darbi. Usiseme washapita wale, tukipita walipopita wale na sisi tutafika pale pale. Ujumbe wangu ni huo, vijana ndiyo nguvu ya dunia yetu na wala sio unyonge. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wal afwa minkum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam ameshatufungia. Tunakushukuru shekhe wetu, mashekhe wote tunawashukuru insha Allah.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.